Issue ya Willy Paul na Diamond Platnumz ni issue ambayo pia sasa hivi inazungumziwa mjini kwa sana. Kumbuka ni issue ambayo pia iliweza kutokea tu pale katika Furaha Festival ambapo pia Willy Paul na msanii Diamond Platnumz waliweza kubahatika kufika katika hiyo show pamoja, lakini mmoja wao hakuweza kuperform na mwingine akaweza kupanda kwa stage, ambaye pia ni Willy Paul alipanda kwa stage, lakini kulikuwa na vurugu nyingi zaidi. Lakini mwisho wa siku msanii Willy Paul aliweza kufanikiwa kuweza kuperform katika hiyo show ya Furaha Festival, na watu wengi tu zaidi wameendelea kutoa reaction zao kuhusiana tu na msanii Willy Paul, akiwemo tu latest pastor hapa nchini Kenya, Pastor Ezekiel, ambaye pia ameweza tu kuweza kutoa comments za kwake kuhusiana na issue nzima ambayo pia msanii Willy Paul aliweza kupanda katika stage akiwa tu ameweza kuumia vibaya sana, na pia akaweza tu kuweza kufanya show ya kwake, kwa sababu watu wengi tu zaidi na Wakenya wengi zaidi waliweza kusimama na msanii Willy Paul kwa kuweza tu kupigania haki ambayo pia alikuwa anafikiria ni haki yake kuweza kupanda kwa stage that time. Wameweza tu kuweza kumwambia pia aweze kujichunga na wasanii kama vile Diamond Platnumz ambao pia ni wasanii ambao pia wayuko vizuri kabisa, kwa sababu wasanii kama wale basi wanaweza kufanyia kitu basi mwisho wa siku ukapotea kabisa kimziki, akisema kwamba anafaa kwanza aweze kuongea na Diamond ama ajaribu kuweza kuangalia vile wataweza kupatana aweze kuapologize katika hiyo issue nzima, kwa sababu kuna wakati pia msanii Harmonize aliweza kusema kwamba Diamond Platnumz aliweza kumwambia kwamba hawezi kumshinda kiuchawi, statement ambayo pia iliweza kuingia mjini zaidi na pia iliweza kutrend kwa sababu ni issue ambayo pia imeweza tu kuweza kumkuta Willy Paul wa hapa nchini Kenya kuweza kugombana na msanii Diamond Platnumz kuanzia tu hivi majuzi, na ni issue ambayo pia imekuwa katika trend kwa muda karibu siku 5 sasa hivi, watu tu wakitoa reaction zao na baadhi tu ya wanasiasa pia hapa nchini Kenya wakipongeza Wakenya kuweza kusimama na msanii Willy Paul, na tayari tu mwenyewe ama Diamond Platnumz alishatoa statement ya kwake akasema tu kitu ambacho pia kiliweza kuhappen kumfanya yeye asiweze kupanda stage. Aliweza kusema tu ya kwamba pia kitu ambacho pia kimefanya asipande stage ni vurugu ambazo pia zilikuwa katika hiyo event, akisema akilaumu tu ma event organizer ambao pia walikuwa wanapanga hiyo event, akisema kwamba hawakuwa na mpangilio kamili kuhusu usalama wake, na pia tu akasema kwamba haikuhusisha kabisa msanii Willy Paul, yeye hakuwa na shida na msanii Willy Paul kuweza kuperform that time kwa stage. Hiyo issue ya msanii Willy Paul kuweza kujaribu kuweza kumtaja, basi akasema hiyo tu amekuwa tu akitafuta kiki kwa siku nyingi zaidi. Watu wengi tu wanaendelea kutoa reaction pale katika mitandao za kijamii kuhusiana na issue ambayo pia iliweza kufanyika hivi majuzi katika Furaha Festival. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na hiyo issue nzima? Kumbuka katika Udaku 254 tunakupatianga story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.